Watu wengi mara wapatapo pesa, matatizo mengi yanawaandama. Utasikia ndugu anaumwa, utasikia labda imetokea shida fulani inahitaji pesa, kwa zile pesa zote mtu alizopata zinapotea bila kujua nini kinasababisha. Leo nitakwenda kukupa mambo machache ambayo yatakusaidia ili pindi utakapopata pesa ziweze kukaa kwako na uweze kuzifanyia mambo yaweze kuonekana. Jambo la kwanza, usitangaze kipato chako. Mfano, kama unatarajia labda mwezi ujao na kwenda kupokea milioni 1 au milioni 2, usiwatangazie ndugu zako wala usimtangazie mtu yoyote ule. Ficha iwe siri yako, kwa sababu utakapotangaza kwamba mwezi unaokuja naenda kupokea milioni 1 au milioni 2, kuna wengi wana shida wamezihifadhi. Kwa hiyo utakaposema nimepata milioni 2, milioni 3, ile shida ataikuza na atakufuata. Kama ni ndugu yako unayemheshimu, utajikuta umempa ile pesa. So hakikisha unaficha kipato chako. Mbili, weka mipango ya pesa kabla hujaipata pesa. Umejua kwamba mwezi unaokuja napokea milioni 2. Panga moja kwa moja kwamba nitakapopokea milioni 2 hii itaenda hapa, hii itaenda hapa, hii itaenda hapa. Lakini ukipokea hiyo pesa hujaweka mpango wote ule, ndo utaanza kwenda kwenye viwanja, utaanza kunywa pombe, utaanza kuitumia ovyo ovyo bila kufuata utaratibu wowote ule. So hakikisha unapanga mipango ya pesa kabla hujaipata pesa, ili utakapoipata moja kwa moja uweze kuigawanya iweze kwenda kwenye maeneo husika. Lakini jambo la tatu, hifadhi pesa yako sehemu ambayo itakuwa ni vigumu kuitoa. Unaweza kuweka kwenye benki, kwenye akaunti zile maalum ambazo ili uitoe labda kwa kipindi cha miaka 3 au miaka 4. Ukiwa eneo kama hilo itakuwa vigumu kuichukua pesa yako, lakini kama umeweka ndani unaiona, itakuwa ni vyepesi sana kuitumia. So hayo ndiyo mambo makuu matatu ambayo yanaweza kukusaidia pindi utakapopata pesa zako isiweze kupotea au matatizo yasikuandame. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda.